Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupa. Naam, mambo yamekuwa mazuri, mambo yamekuwa ni moto. Simba Day leo kama unavyojua, leo ndo tarehe 6, yani mwisho wa ubishi ni leo, yani mwisho wa kilele chote cha ubishi, mambo yote yaliyoongelewa. Kama unavyojua siku ya mwananchi ilifana na kukusanya kijiji na kufunga kazi kweli, lakini leo ndo ile Simba Day yenyewe ambayo wanakuambia kiukweli, wanakuambia iga ufe, iga ufe, na kweli wale watakaoiga moto wa Simba leo wataipata, wataona cha mtema kuni, na wanakuambia exclusive breaking news, yani sijui tusemeje kwamba zile habari za ndani ndani ambazo zimetufikia, wanakuambia siku ya leo inawezekana kabisa kwamba mgeni rasmi akawa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Dr. John Pombe Magufuli. Kama unavyojua watu wa Simba wanajinasibu kwamba Dr. Magufuli ni mtu wao, ni mtu wao, ni mtu wao wa dhati kabisa, na ni mtu anayeipenda Simba, na ndio maana kipindi hiki Simba imekuwa juu kwa sababu Mheshimiwa Rais yuko upande wao. Kama unavyojua kipindi cha JK Yanga ilikuwa juu ya kilele kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa upande wao. Sasa leo katika uwanja wa Mkapa wanakuambia kiukweli hawajaambiwa wananchi, lakini inawezekana kabisa kwamba tukae mkao wa kula kwamba Mheshimiwa Rais kipenzi chetu wa Tanzania, jembe jemedali wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, yani mtu mwenye majina manne ambaye ana uwezo wa kupiga kazi kama inavyosema hapa kazi tu, yani msimu huu ni kazi tu, kazi juu ya kazi. Anaweza akawa leo ndio mgeni rasmi katika kilele cha Simba Day. Kama unavyojua Simba Day leo watu wameshaanza kumiminika katika uwanja wa Taifa, vituko vinazidi kufanyika vya kutosha, mambo yanazidi kuwa mazuri. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.